Karibu sana katika chaneli yetu ya Skills Learning Network uweze kupata ujuzi sahihi juu ya masuala ya elimu. Tunafundisha physics practical, chemistry practical na biology practical. Lakini kabla tujaanza kipindi chetu, ni kukaribishe katika chaneli hii. Kama umeichagua chaneli hii ni jambo zuri sana kuweza kupata ujuzi tofauti ambao utakufanya pia uwe bora. Kwa majina naitwa Mr. Maguru, ni mfundishaji wa masomo haya ya physics, chemistry na biology practicals. Kwa hiyo karibu sana, ni uko katika eneo sahihi. Na leo nitaka nizungumze na mwalimu ambaye anapenda kufanya vizuri, ni mambo gani ambayo anapaswa niweze kushare naye hapa. Lakini unapaswa kubonyeza alama ya subscribe na kubonyeza alama ya kengele, tukiwa tunaweka vipindi vipya uwe ni wa kwanza kupata taarifa ambayo ni muhimu sana kwako. Kuendelea kujifunza ni jambo kubwa sana katika tasnia ya elimu. Kila siku unapaswa kuwa unapata knowledge mpya. Leo nataka nizungumze katika somo la chemistry. Ni kwa namna gani mwalimu anaweza kufaulisha. Nina mbinu tatu ambazo nitashare na wewe hapa, na kama utazipenda mwisho utaweza kuniandikia mbinu nyingine ambayo pia wewe unaitumia, itakuwa ni jambo zuri. Mbinu ya kwanza, mwalimu ambaye anapenda kufanya vizuri, wewe hapo, kwamba jambo lolote ambalo ni kubwa na lenye kuweza kuleta matunda au kuleta mafanikio katika nyanja yoyote. Tukija katika elimu, mwalimu anapaswa kuanza na fikra kwamba ni kwa namna gani wanafunzi hawa ninapaswa kuwatoa katika level hii waliopo waweze kwenda katika level nyingine. Sasa ukianza na fikra hii, ni fikra ambayo ni chanya sana, itakupa mwanga, itakuweza kukupa namna ya kupanga kama unataka kuwavusha na wasibaki pale walipo, kama ni kidato cha tatu au kidato cha nne hasa ambao ni walengwa, waende kidato cha tano mpaka cha sita mpaka vyuo huko mbele. Utapaswa kupanga fikra baada ya kufikiria, manake fikra hii utakayoanza nayo kwamba ni kwa namna gani wanafunzi wataweza kufanya vizuri, itakujengea kuweka mipango ambayo itakusaidia kwenda katika mipango hiyo na kuweza kuwafikisha pale ambapo wanastahili kufika. Unaweza ukapanga, unaweza kupanga kuwajua wanafunzi wako wana uwezo kiasi gani, ni wangapi wana uwezo mkubwa, ni wangapi wapo katika middle, na ni wangapi wako katika below, yani wanatofautiana kwa kiwango gani. Na baada ya kugundua hilo, unaweza ukapanga kwamba hawa ambao wako na uwezo mkubwa naweza nikawapanga katika mipango 1, 2, 3, na hawa ambao wako katikati watasaidiana vipi na hawa wanaofahamu zaidi, na wale ambao wako chini zaidi watafahamiana vipi, watasaidiana vipi na wale ambao wako juu na wale ambao wapo katikati. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ukianza nayo kabla hujaenda kuwasaidia au wakati unawasaidia, unaweza ukawa unafanya determination ya uhakika kwa dhamira yako ya kuwatoa katika eneo waliopo au level waliopo na kuenda katika level nyingine. Hiyo ni phase ya kwanza utakayopaswa kuanza nayo, na ni muhimu sana kuizingatia ili usitoke katika malengo yako. Lakini phase ya pili ni wewe mwalimu, baada ya kupanga, ni kwenda sasa kwa wanafunzi, kuwashirikisha wanafunzi wako ni kwa namna gani unataka mwende sawa. Unataka wanafunzi wafanye vizuri, wanapaswa kufahamu kwamba mimi mwalimu wenu nina 1, 2, 3. Katika somo langu hili mipango yetu itakuwa labda na madaftari mawili. Daftari la kwanza litakuwa ni la mazoezi, au daftari la pili litakuwa la darasani. Lakini unawaambia kabisa kwamba pengine mwisho wa lesson tutakuwa na swali la kufanya. Mwisho wa lesson tutakuwa na swali la kufanya. Kwa hiyo ikitokea sasa umefika katika end of the lesson, pengine plani yako haukuipanga hivyo, lakini wanafunzi wanaweza kukukumbusha kwamba leo hujatoa swali. Kwa hiyo mnakuwa mnaenda sambamba na walimu na wanafunzi, na utajenga kiasi kwamba wanafunzi watakuwa wanakuthamini, lakini wao wataona kwamba you are the best, unatuthamini. Manake mwalimu atakuwa anaonekana ni wa thamani zaidi, na kile chochote ambacho pengine unaweza ukawaomba msaada wowote wanaweza kukupatia. Kwa hiyo unapaswa kusocialize zile mbinu ambazo unazipanga katika akili yako na ukawajumuisha wanafunzi mkawa sambamba. Ni mbinu ambayo pengine ukizingatia inaweza ikakutoa katika ile mipango ambayo unaipanga na ikaenda na ile usambamba wa pale ambapo unataka watoke na waende katika level nyingine. Kama ni kidato cha 4 waende kidato cha 5. Lakini mbinu ya tatu ya phase ya mwisho ni kwa wanafunzi wenyewe. Ni kwa namna gani wanafunzi watafahamu sasa? Unapaswa kuambia ni kwa namna gani wanawajibika na level ambayo wako nayo, ni kwa namna gani wanajibika kupata vizuri au kuperform vizuri. Maanake hapa unapaswa kuchukua jukumu, kuwapa majukumu wanafunzi wenyewe waweze kufahamu na kuweza kuwa wanafanya kazi, kwamba hutaki 1 2 3, na wao wajue kwamba kumbe tukifanya hivi tutakuwa tunakosea, tutakuwa tunaferi na tunapaswa kuenda katika system hii. So watakuwa vizuri sana na watazingatia ukizungumza nao friendly kama mlezi wao, na ni njia moja ambayo ni nzuri na watu wameitumia na wamefanikiwa katika level hiyo. Lakini miongoni mwa mbinu ambayo unataka kufanya pia ni kuandaa resource ambazo ni muhimu sana. Sasa katika ufundishaji wa practical, mimi hapa nimekuonesha kama hicho kitabu cha Chemistry Practical ni kitabu ambacho kimepangiliwa sana katika ufundishaji, ueleweshaji, namna ya kusolve maswali, lakini pia mbinu tofauti za majibu yale maswali magumu ambayo pengine yanakuwa yanaulizwa. Kina topiki tatu ambazo zina comprise chemistry practical ambao ni O level secondary school, kwa maana kwamba kuna topiki ya volumetric analysis imegawanyika katika sehemu mbili. Ya kwanza ni theory to practical, lakini pia tunakuja katika experimental questions with solutions. Ukiwa na kitabu hiki katika volumetric analysis, swali ambalo ni la lazima, mwanafunzi hana tabu ya kukusubiri umpe maswali, hana tabu ya kusubiri umsolvishe maswali, lakini pia hana tabu tena ya kujua kwamba ni maswali gani yanatoka. Lakini katika chemical kinetics vile vile imegawanywa katika maeneo mawili, ni theory to practical, baadaye tunaenda katika experimental questions with solution. Changamoto ipo katika topiki hii ni kwamba kuna contradiction za graphs. Baadhi ya watu wanachanganya, baadhi ya watu wanasema hivi, lakini technically kwa experience ambayo iko nayo, grafu zote ambazo zinahitajika kuwa plotted kulingana na format ambayo inahitajika au format ambayo ipo, yote hapo katika hiki kitabu. Kwa hiyo jukumu lako ni kuchukua kitabu hiki na kuweza kuwa na wanafunzi wako mnaenda sambamba ndani ya kitabu hiki. Kitakujengea heshima katika kufaulisha wanafunzi. Watajua kwamba you are the best teacher na wanafunzi wao watafikia ndoto zao. Lakini topic ya mwisho ni qualitative analysis. Vile vile nayo imegawanyika katika sehemu mbili, Theory to practical, na baada tunaenda katika practical zenyewe. Hapa kuna changamoto moja ambayo imesolviwa kutoka katika kitabu hiki. Uandishi wa ripoti unachanganya wanafunzi, lakini vile mwalimu ambaye hajawa na experience ataweza kupata solution kutoka katika kitabu hiki. Ni Chemistry Practical O Level Secondary School. Kwa hiyo nikukaribishe uweze kuchukua fursa hii kutafuta nakala. Nakala zipo za kutosha kama unavyoona hapo nimeshikilia, zinaonekana kopi kama ilivyo, ndivyo ambavyo unapaswa kuiona ikiwa mkononi mwako. Na gharama ya kitabu hiki sio kubwa sana, ni shilingi 10,000. Popote pale ambapo utapokuwa unaweza ukafikiwa. Lakini kama unahitaji pisi nyingi sana, wewe usafiri utakuwa ni bure kabisa, na utaweza popote pale ambapo utakapokuwa, iwe ni mikoani, ukiwa Zanzibar, utaweza kupata nakala zote ambazo utahitaji. Ni kitabu kizuri, ni kitabu ambacho pia kuna knowledge ambayo itakusaidia mwalimu kuweza kufanya maandalizi ya mitihani ya chemistry practical. Mbinu bora za kufaulisha ni kufanya maandalizi yaliyo bora, lakini vile vile ni kuzingatia muda ambao ni mwafaka kufanya yale ambayo unapaswa kuyafanya. Kwa maana kwamba, kwa lugha nyingine ni kwamba unapaswa kufanya maandalizi mapema ili uweze kufikia ndoto ambazo unazihitaji. Wanafunzi wanakutegemea, lakini pia na wewe unawategemea wanafunzi, kwa maana kwamba usipofanya vizuri inawezekana nafasi ulionayo ukaikosa, lakini vile vile ukawa unakosa ile development ya CV yako kuwa kubwa. Kwa hiyo unapaswa kujituma kuchukua resources ambazo ni very technical katika kuelekeza kuhusu practical. Lakini kikubwa ambacho nataka nikukumbushe mwalimu wa chemistry, wanafunzi wanapaswa kubalance yote masomo mawili, theory na practical. Kwa maana sasa, ili mtoto aweze kupata grade ya chini sana ambayo ni ya ufaulu ambayo ni grade C, anapaswa kuwa na maksi jumla ya 68 minimum. Hapo ndo atakuwa amepata division au ambao atapata grade C ya mwanzo kabisa ya 45. Lakini wewe unapaswa kutarget kuwa waweze kupata above C mpaka A na waweze kutimia kupata division 1. Somo la chemistry ni somo rahisi sana ukiwa umejipanga. Nikushukuru sana kwa mbinu hizi ambazo tumeshirikiana kuzisikia na kuzipata. Kama umependezwa na somo hili, ni kuombe uweze kuandika comment yako hapo nzuri, lakini kama hujasubscribe, ni kuombe uweze kujiunga nasi moja kwa moja katika vipindi vijavyo, tutaendelea kusoma zaidi. Skills Learning Network ipo kwa ajili ya kukufundisha, na wewe unapaswa kuchukua hatua, kuwa nayo, kuishi nayo na kuifuatilia mara kwa mara. Excellence knowledge for all.